Faida za YANSUN ama anise seed. Anise seed ama YANSUN ina aina mbili, kuna zile ziko ndogo ndogo kama bizari nyembamba na zile ambazo ziko na stars, ziko aina ya stars. Zote zina faida moja. Faida ya kwanza, inatumika kama kirutubisho cha mwili, na hapa unafaa utumie kwa kijiko kimoja cha chai ama 1 tablespoon, ambapo ina kiwango cha calories 23, ina kiwango cha protein gram 1, fat gram 1, fiber gram 1 na 13% ya ions ambazo zinafaa zitumike kwa siku. Faida ya pili, inaweza kutumika kupunguza msongamano wa mawazo au depression. Wakati uko depressed, just take a tablespoon of sayun na uchanganye vile vile pia na maji au uchanganye kwa chakula. It will help a lot in kupunguza depression ama msongamano wa mawazo. Na vile vile pia faida ya tatu ya YANSUN ni inatumika kama dawa ya vidonda vya tumbo, au unapoichanganya katika chakula inapunguza uwezekano wa kupata vile vidonda vya tumbo ama tunazijua kama stomach ulcers. Faida nyingine vile vile pia inaweza kutumika kama dawa ya fungal diseases na bacteria, ama kama uko na fungi, na vile vile pia utaweza kuichanganya tu na mafuta alafu utie na kijiko kimoja cha YANSUN uweze kupaka katika ile sehemu ambayo iko affected. Na faida nyingine ambapo ni ya tano, inaweza kutumika kutibu tumbo la mshipa, wale wenye ugonjwa wa mshipa ama wenye matatizo ya mshipa ya tumbo kuvutwa na kwenye tumbo. Ni dawa nzuri sana na inaweza kupatia afueni kwa matatizo kama yale. Faida nyingine hapa tunazungumzia kwamba inaweza kutumika katika kupunguza ama kuondoa zile tunaziita menopause symptoms kama vile harara za ngozi, uchovu mwingi wa mwili na ukavu wa ngozi. Kumalizia katika hizi faida ni kwamba inaweza kutumika kubalance sugar levels za damu ikiliwa kwenye chakula ama ikichanganywa kwenye chakula, hasa kwa wale ambao wana matatizo ya maradhi kama vile ya pressure na kisukari. Mpaka hapo naweza kutia tamati katika faida hizo za matumizi ya anise seed ama YANSUNI, na thank you so much kwa kuweza kuangalia video hii, na make sure umesubscribe na kulike video zetu for more and more educative content katika channel yangu ya Sophie's Circle. Thank you so much. May God bless you.